Mwezi wa Al-Muharram ni katika ile miezi minne mitukufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na saumu gani ni bora baada ya Ramadhan, akasema saumu bora baada ya Ramadhani ni saumu itakayofungwa katika shahrullahi al-Muharram, huu tuliokuwa nao. Saumu bora katika saumu za sunna ni saumu inayofungwa katika mwezi huu. Hivyo ulama wakasema yustahabu, inapendekezwa katika mwezi huu wa al-Muharram watu wakithirishe saumu, watu wakithirishe saumu katika mwezi huu wa Muharram. Na ndani yake mwezi huu hususan kumi hili la kwanza kuna saumu ya sunna inaitwa Ashura. Ashura ya tarehe 10 ya mwezi huu wa Al-Muharram. Kumi hili la kwanza la Al-Muharram, wema wetu waliotutangulia katika matabiina wakubwa akiwemo Abu Uthman An-Nahdi rahimahullah. Abu Uthman An-Nahdi alislimu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumuona kwa macho yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila alislimu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na walipokuja wale wakusanyaji zaka, alitoa zaka zake Abu Uthman An-Nahdi akawakabidhi wakusanyaji zaka wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila hakumuona, akakosa uswahaba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakosa uswahaba kwa kuwa hakumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika matabiina wakubwa Abu Uthman An-Nahdi rahimahullah anasema walikuwa, yani wema waliotangulia, akiwa anakusudia masahaba na wenzake katika ulama, wakiyaheshimu makumi matatu: kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja, kumi la kwanza la mwezi wa Muharram huu tuliokuwa nao Al-Muharram. Jazakallahu khair, ashanipiga radi hapo Al-Muharram. Almuhim, tujitahidi katika kumi hili la kwanza kuyafanya kile yaliyokuwa mema kwa kadiri ya jitihada zetu na nafasi zetu. Atakayeweza saum akithirishe, atakayeweza utoaji wa sadaka na mema akithirishe. Ni kumi ambalo si la kulikosa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya kufika Madina, masahaba walikuwa wakifunga Muharram tarehe 10 ya Ashura. Bali wanasema ulama mpaka Makuraish kabla ya Uislamu walikuwa wakiheshimu Ashura tarehe 10 ya Muharram. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga tarehe 10 ya mwezi huu wa Al-Muharram. Akauliza, mnafunga hii kwenu nyinyi ni nini hii saumu? Wakasema, hii kwetu hii siku ni siku adhim. Hii siku ni siku ambayo Allahu tabaraka wa taala amemuokoa Musa, akampa ushindi Musa na watu wake dhidi ya Firauna na majeshi yake. Hii siku aliifunga Musa alayhi salam shukran lillah, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo na sisi tunafunga. Kwa hiyo aliifunga Musa bin Imran alayhi salam, na walifunga wafuasi wake baada yake al-Yahud walifunga siku hii ya tarehe 10 ya mwezi wa Al-Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, basi sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko ni nyinyi Mayahudi. Akaifunga bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa maana hii, japokuwa alikuwa tayari pia alikuwa akiifunga Alikuwa akiifunga Makka, kisha akawaamrisha Waislamu wafunge. Na katika fadhila yake saumu hii ya tarehe 10 ya Al-Muharram kwamba ni kafara ya madhambi ya mwaka uliopita. Kwa kuwa huu mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, kama walivyopangilia hilo masahaba radhiyallahu anhum wakishauriana na Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anafahamu kwamba kuna tarehe, lakini kipindi kile kulikuwa na tarehe za miladia tangu kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam, na watu wa Persia walikuwa wana tarehe zao, Waislamu hawana tarehe zao. Na alikuwa akitumiwa barua min ummalihi, kutoka kwa watumishi wake au viongozi wake aliowateua katika maeneo, hajui barua zile zimeandikwa lini. Akawakusanya masahaba wakashauriana, wakaweka tarehe al-Hijri, na mwezi wa kwanza walioweka wakaweka mwezi wa Muharram, al-Muharram, wakaweka mwezi wa al-Muharram kwamba huu ni mwezi wa kwanza katika tarehe ya Kiislamu, katika mwaka wa Kiislamu, katika mpangilio wao. Wa ila miezi ilikuwepo kipindi chote hicho. Allah anasema idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12, na Mtume alibainisha katika hadithi ya Abu Bakra Nufai ibn al-Harith kwamba as-sana 12 shahra, mwaka una miezi 12, akaitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kupangilia sasa kwamba mwezi gani uwe wa kwanza, mwezi gani uwe wa pili, hili limefanywa na Umar ibn al-Khattab na baadhi ya masahaba waliokuwa kipindi chake radhiyallahu anhum ajma'in. Wakaiweka miezi miwili ya mwisho mitukufu kwamba yafunga mwaka, miezi miwili mitukufu mwishoni mwa mwaka, mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja. Na hili wanawazuoni wakalitolea maelezo. Na mwezi wa kwanza ukawa mwaka umeanza kwa mwezi mtukufu, alafu katikati ya mwaka pale kuna mwezi mtukufu. Kwa mwanzo wa mwaka kuna mwezi mtukufu huu tuliokuwa nao Al-Muharram. Katikati ya mwaka tutakumbana na mwezi wa Allah wa Rajab, Rajab Mudhar ni mwezi mtukufu. Funga mwaka miezi miwili, funga mwaka Dhulqa'da na Dhulhijja. Ulama wakasema sababu kuwa miezi miwili hii ili watu wao wakithirishe mema katika kufunga mwaka wao, kwa kuwa thawabu utakazozifanya au matendo mema ambayo husababisha thawabu katika miezi miwili hii hulipwa maradufu. Kwa hiyo ufunge mwaka wako vyema na ufungue mwaka wako vyema kwa mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Radhiyallahu an Umar, Allah amridhie Umar ibn Khattab na waridhie makhalifa wote kwa ujumla na masahaba wote radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, sikuwa na marefu zaidi ya kuwatanabahisha kwamba tupo katika Al-Muharram. Kumi hili la kwanza, anasema Abu Uthman An-Nahdi rahimahullah, katika matabiina wakubwa walikuwa wakiliheshimu hili kumi la kwanza kwa ibada. Kwa hiyo na sisi nasi kablia tusipate, baadia tujitahidi, sadaka tukithiri, saumu kwa watu kuweza, ahlan wa sahla. Asiyeweza basi angalau basi Tasua na Ashura, afunge tarehe 9 ya mwezi huu Al-Muharram, mwezi 9, na afunge tarehe 10 ya mwezi huu Al-Muharram, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa Mayahudi wanafunga siku hii, na yeye anataka atofautiane na Mayahudi na Manasara, akasema la in baqitu ila qabil la asumanna tasua, kama nitakuwa hai mwakani nitaanza kufunga tarehe 9 ili nitofautiane na Mayahudi. Kwa hiyo sisi tutafunga tarehe 9, tutafunga na tarehe 10 ya Ashura. Wako waliosema au siku baada yake, imekuja hadithi kufunga siku baada yake, lakini haikuthibiti.
Isipokuwa wanasema ulama, ikiwa mtu anachelea kwamba mwezi wake umetangulia au mwezi wake umechelewa, kuna wale wa mwezi wa kimataifa, je, nitaidiriki haswa hii siku mimi au nitafunga siku ambayo imeshanipita? Basi funga siku tatu, funga Tasua na Ashura na tarehe 11, ili uambiwe katika hizo umeidiriki, umeipata hiyo. Haya pia nayo ni maelezo wameyatoa baadhi ya ahli ilm. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.